Yeah, welcome back again to DNTV. My people, as you approach 2027 general election, politics in Kenya is getting more and more interesting, my people. Now, Kimani Ichung'wah, that is the MP of Kikuyu constituency, pale in Kiambu County, my people, aliweza kureveal a bombshell wakuwa na Obinna TV, my people, pale kwa interview, ati akaweza kusema yeye aliweza kublock Mr. Excellency Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa sababu gani? Ati Mr. Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, my people, alikuwa anamchocha, anataka aache kusupport Mr. Excellency William Samoei Ruto aweze ati kujoin opposition, my people. Lakini Kenyans, do you really think it's true, my people? Mimi naona ni kama mapropaganda in order to watu waweze kuchukia Uhuru Muigai Kenyatta, my people. And so Kenyans, in 2027 tunashindwa Mr. Excellency William Samoei Ruto ataweza kutoa the running mate from Mount Kenya region ama ataweza kutoa the running mate kutoka pale kwa ODM, the Nyanza region, my people. Kwa sababu gani? Tumeweza kuona several cases Oburu Odinga akiambia Mr. Excellency William Samoei Ruto that in 2027, in order ODM to support you, you must, lazima uchoose a running mate from ODM, lazima pale kwa ODM kutoka the deputy president, my people. Lakini ukiangalia ODM kuko na Oburu Odinga, the main characters, kuko na Joho pale hivyo, Gladys Wanga, hapo hakuna mtu ambaye anaweza patia Mr. Excellency William Samoei Ruto votes kama za pale Mount Kenya region, my people. Kumbuka in 2022, former deputy president, that is Rigathi Gachagua, aliweza kupatia Mr. Excellency William Samoei Ruto a total votes of 6 million kutoka pale Mount Kenya region, my people. Na hiyo wakati Rigathi Gachagua alikuwa amekosana na former president, that is Uhuru Muigai Kenyatta, my people, na pale hivyo watu wanasema ati sijui Rigathi Gachagua hajui kufanya siasa, my people. It's so sad. So tunashindwa, my people, according to analysts, in 2027, je, Mr. Excellency William Samoei Ruto atachagua running mate kutoka pale ODM ama atakuja pale Mount Kenya region, my people? First thing, according to my opinion, naweza sema manze, Mr. Excellency William Samoei Ruto chagua the running mate kutoka kwa Mount Kenya region. Why? Mount Kenya region wako na votes mingi kuliko pale Nyanza region. Mtu kama Oburu Odinga, Oburu Odinga hakuwa popular sana, my people. Tumeweza kujua Oburu Odinga after Raila Amolo Odinga ameweza kuaga dunia, my people. That's why tumeanza kujua Oburu Odinga ati sijui anakuja nini ni nini, my people. Alafu jua Oburu Odinga si eti ni sharp sana, my people. That's why Raila Amolo Odinga hakuwahi patia Oburu Odinga any seat, my people, lakini sababu yeye ati yo ni brother yake alikuwa na hiyo chama, akaona acha akuwe the party leader of ODM. According to my opinion, naweza sema tu maze Oburu Odinga achia kina Sifuna that ODM in order waweze kuitawala, my people. Kwa sababu gani, my people? Oburu Odinga sasa hivi tumeona ni kama ODM wameweza kuwa silence, my people, haongei sana. Hadi the other day Junet Mohamed aliweza kudrop sababu shell akasema eti yo mimi I'm not in one term, I'm not in two term, if the president does not deliver ataenda nyumbani Sugoi, my people. The other day Gladys Wanga pia akaweza kusema eti yo Kisumu is the home of ODM and not UDA. Kwa sababu gani? Kuna watu walikuwa wana chant UDA, my people, Oburu Odinga akuwa ameketi hapo, wanaona ni kama saa ODM imeisha, kumebaki UDA, na very soon ODM itaisha, watu wangu, hakuna ODM, UDA ndio tu itabaki, alafu sana the opposition wa rebrand kwa saa kuko na opposition saa ingine, Linda Mwananchi waungane, DKP waungane, Jubilee, DCP, all waungane in order waweze kutoa Mr. Excellency William Samoei Ruto, my people. Mambo imechemka na bado 2027, my people, itaweza kufika, lakini ile kitu ya kushangaza, watu wangu, goons mazao wamejaa Kenya. Not the first time, not the second time the opposition wamekuwa na rally, my people, wamerushiwa tear gas, my people, mapolisi wameemployiwa, my people, wamekam kufuruga the opposition rallies, my people. Alafu na yeye the CS of security, that is Kipchumba Murkomen, ati anasema the opposition ni wao wanacarry magoons in order waweze kugain the sympathy votes, my people. Do you really believe so? Hebu comment hapo chini, subscribe, hit the notification button, like this video, yeah, and also leave opinion under the comment section below. Let's pray for this country, watu wangu, kwa sababu 2027 mambo itakuwa imechemka. Goons wamejaza hii country, my people, na wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta hatukuwahi ona goons, my people, hata kama Raila Amolo Odinga alikuwa anaandamana ni nini, my people, hatukuwahi kuona goons, lakini saa hii mambo imechemka. Tupatane next time.